Tuwape Faraja Wahitaji imepewa nguvu na Asma Mini Supermarket Itigi.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Hello, naitwa Asma Mini Supermarket, tunapatikana mkabala na geti la dharura Itigi. Jambo hili niliona kwa Charleston Software, ndo alinipa update kuhusiana na hii program ya tarehe 1, nikaona si vyema na mimi nikaona si mbaya na mimi nikawa mmojawapo wa kudhamini, tukawapa faraja kwa pamoja.
Sasa wewe ulichukuliaje na umejipangaje kuhusiana na hii?
Nimejipanga vyema kama nilivyoahidi, tutakuwa pamoja na imani, tutawapa faraja pamoja, tutekeleze, tuombe Mungu tuwe wazima, tutakuwa pamoja sana. Ni jambo zuri ambalo kwa Itigi na imani ni mara ya kwanza mimi kwangu kushiriki na kuona pia kitu kama hichi. Binafsi sikuwa nafahamu kama kuna kituo cha watoto yatima Itigi, lakini kupitia Itigi TV nimekifahamu cha Olivia. Kwa sababu wale ni watoto, tukija kwenye programu ya watoto tukiachana na programu ya hospitali, wale ni watoto ambao tutakaa kule muda mrefu. Watoto kama tunaenda kuwapa faraja, vitu vya watoto ni vingi. Tunaweza tukacheza mpira, tukaruka kamba, tukashiriki nao yani ile michezo ambayo wakahisi na wao tupo nao pamoja, pia vile vile na wao wakajihisi ni wao ni kama sisi au wao ni kama watoto wengine, wasijione watu tofauti. Pia vile vile ambao watakuwa karibu waje na watoto wao tushiriki nao pamoja, tunawakaribisha sana.
Ya, kuna kwenye jamii kuna watu wengi hawana mwamko kabisa na haya masuala kusema kwamba labda wasaidie wahitaji au kufuatilia kuhusiana na mambo ya watoto. Wewe kama binafsi yako sasa Asma, una maoni gani labda kwa jamii?
Kwa jamii, kwa sababu kupitia hili pengine mtu anashindwa kujiorganize peke yake kwenda pale, kuanza anawaza kwamba anaweza akaanza wapi au akaanzia wapi mpaka kufika pale, au akahisi labda kuna process ndefu mpaka uende pale. Lakini kupitia hili tukaungana kwa pamoja, inakuwa ni rahisi zaidi kwamba unakuwa huna mashaka, kwa sababu kunakuwa go ahead kwamba tunaenda hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Wanasema wengi, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo tunapofanya kitu kwa pamoja kama hichi, mimi naomba kila mtu anayeona hapa au anaopata taarifa kuhusiana na Tuwape Faraja ashiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa kidogo, kwa kikubwa, chochote, kwa chochote kile ambacho anaweza akajaliwa.
Hivi una nje na talanta hii ya mambo ya kuuza duka nini, una kipaji gani hivi ambavyo umejipeleza?
Nacheza mpira.
Uandikwe katika historia. Itigi TV tunasimama na mioyo ya upendo, tuwafikie wahitaji, tuwape nuru ya kesho.
Sisi ni Asma Mini Supermarket, lakini bei zetu ni bei affordable ambayo kila mtu anaweza kuimudu, na bei zetu ni bei nzuri sana, ni bei sawa na madukani tu. Hii ni Asma Mini Supermarket, ni brand tu ambayo tuliamua kuita hivyo, lakini shop yetu ni sawa na maduka mengine. Bei zetu ni nafuu sana sana sana. Yaani mtu asisite kuja Asma Mini Market akahofia mini, lakini ni bei zetu ni nzuri, bei zetu ni nafuu mno.
Kwa wale wanaoteseka kimya kimya, njoo ndugu yangu, njoo dada yangu, tusimame pamoja kama jamii moja. Itigi TV tunaita kwa nguvu.
Kwanza hapa tuna Lactogen ambayo ni maziwa ya watoto. Haya maziwa ya watoto ni maziwa ambayo anaweza akatumia mtoto kuanzia anapozaliwa mpaka miezi 6. Endapo kama mtoto atapata, mama atapata changamoto yoyote ya maziwa, kuna baadhi ya wazazi waga wanajifungua maziwa yanakuwa hayatoshelezi kwa watoto. Pia vile vile kuna baadhi ya wazazi au mtoto anazaliwa, mzazi anakuwa bahati mbaya anafariki, uendeshaji wa mtoto unatakiwa anywe maziwa ya Lactogen ambaye ni namba 1 kuanzia pale anapozaliwa mpaka miezi 6. Akishafikisha miezi 6 anapanda kwenye namba 2 ambayo anakuwa kuanzia miezi 6 mpaka mwaka na kuendelea. Pia kuna namba 3 ambaye japokuwa huko namba 3 inakuwa sio nini sana kwa sababu mtoto anakuwa ameshaanza kunywa uji. Pia tuna uji wa watoto, kuna lozi lishe ambaye anaweza kutumia mtoto wa kuanzia miezi 6 mpaka mtu mzima. Pia tuna unga wa Active Mama ambao anaweza kutumia kuanzia mtoto wa miezi 6 na kuendelea. Kwenye Active Mama kuna product ya aina mbili, kuna huu unga lishe ambao una ulezi ambao tunauita super uji, upo kwenye package ya kilo 1.
Si utajiri tunaopeleka, ni moyo wa kujali na kuwathamini.
Hii kilo moja tunauza shilingi 10,000. Pia vile vile na hii ambayo haina ulezi, ambapo mtoto anafikisha miezi 6, tunasemaga watu wengi wanakuwa hawatumii ulezi, tunaanza nao na golden uji, then tunahamia kwenye super uji. Kwenye uji pia vile vile tuna uji fasta, ambao uji huu unga unakuwa haupikwi. Huu unga ni kama maziwa au kama cereals. Unachemsha maji kama una safari, kama ni nyumbani tu, unachemsha maji, unaweka unga, upo na virutubisho vya kutosha, umeunganishwa na sukari moja kwa moja, ni kumpa tu mtoto. Kwa wale watoto ambao wanasumbua kula pia kunywa uji, huu uji ni mzuri sana. Tunawakaribisha sana Asma Mini Market. Pia tukirudi kwenye maziwa, kuna maziwa pia Almondish, tuna maziwa ya Nido. Kwenye Lactogen hapa tukirudi tena, Lactogen bei yetu ni nafuu sana. Kwa msimu huu kuelekea tuwape faraja, tutawapa ofa wateja wetu, baada ya 35,000 tutawauzia 32,000. Kwa sababu ya hii program tutawauzia 32,000 tu, ili mradi watoto wote waweze kupata nini? Lactogen. Tunawakaribisha sana.
Changamkia fursa hiyo ya maziwa kupunguza bei. Kwa nini umetuonesha maziwa sana ni muhimu hapa sana sana?
Kwa sababu maziwa watu wengi wanakuwa hawana elimu sana na swala la Lactogen. Yaani pale mtoto anapopata changamoto labda anasumbua kula, unafanyeje? Mtu anabaki anawaza kwamba anafanyeje, mtoto wangu labda analia sana, anakuwa ashibi. Ni kipengele muhimu sana kwa watoto, na nimesema nimeanza na maziwa kwa sababu wale ni tunaenda kuwapa faraja watoto wa aina mbalimbali.
Faraja, tuwape matumaini. Tarehe 1 mwezi wa kwanza, njoo uandikwe katika historia. Itigi TV tunasimama na mioyo ya upendo, tuwafikie wahitaji, tuwape nuru ya kesho.
Tuna crisps za ndizi, unaweza ukashika hiyo hapo. Ni crisps ambayo imetengenezwa na ndizi mzuzu. Ni crisps tamu sana. Pia vile vile tuna cookies hizi hapo, unaweza ukaziona hizi hapo juu. Yes. Ni viproduct vya kutafuna tafuna, hata unapokuwa safari, unapokuwa nyumbani unaangalia mpira, unaweza ukawa unaendelea. Zawadi kwa watoto pia ni nzuri sana. Tuna tende. Yes. Vitu ni vingi sana. Tuna mafuta ya kupaka, tuna pampers ya aina zote zipo hapa, kuanzia mtoto anazaliwa mpaka mtu mzima, wale wenye wagonjwa majumbani, pampers za watoto, pampers za wakubwa zipo hapa. Unaweza ukaacha kufua ukatumia pampers kwa ajili ya mgonjwa wako, hata kama yupo nyumbani, sio lazima hospitali tu, hata akiwa nyumbani pampers hapa zinapatikana kuanzia size medium mpaka X large. I mean kwamba bonge, mwembamba, mnene, wote pampers zao zinapatikana hapa. Karibuni sana sana sana. Kwa mbali like Manyoni hapa hapa Itigi, kama unaweza ukapiga simu, tunampa bodaboda kuanzia vitu vya 40,000 huwa tunafanya free delivery, ambapo utapiga simu kutumia namba 0695562060 au namba ya ofisi 07478320 pia 60. Ukipiga simu ukaoda vitu kuanzia vya 40,000 utapatiwa usafiri bure kabisa mpaka ulipo. Karibuni sana.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza, njoo uandikwe katika historia. Itigi TV tunasimama na mioyo ya upendo,
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
tuwape nuru ya kesho.
Wapi faraja wahitaji imepewa nguvu na Asma Mini Supermarket Itigi.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza,
Tunaiomba jamii iweze kutusaidia. Wanapotusaidia sisi, na sisi tunaweza kuwasaidia watoto watoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Itigi TV tunasimama na mioyo ya upendo, tuwafikie wahitaji.
Itigi TV kwa kujali na kuthamini watu wenye mahitaji maalum. Tuungane kwa pamoja, mimi, wewe na yule, tukawape faraja wahitaji.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.